Pride.
Msanii mwenye vipaji katika fani nyingi Pharrell Williams alifikisha miaka 50 wiki hii. Mzaliwa huyo wa Virginia Beach alizaliwa mwaka 1973. Pharrell ni mwimbaji, mtunzi wa nyimbo, rapa, mtayarishaji na hivi karibuni ametajwa kuwa mkuu wa kitengo cha nguo za wanaume katika jumba la mitindo la Ufaransa Louis Vuitton, akichukua nafasi ya hayati Virgil Abloh. Pharrell alianzisha kundi la hip hop la watu wawili The Neptunes mapema katika miaka 2000 na baadaye akaanzisha bendi na kundi la Nerd. Pia ametoa nyimbo za peke yake. Ameshinda tuzo 13 za Grammy, zikiwemo tatu za producer bora wa mwaka ikijumuisha moja na Neptunes. Ameteuliwa pia kwenye tuzo mbili za Academy kwa wimbo bora wa original ukiwamo Happy kutoka Despicable Me 2 na mwaka 2017 kwenye picha bora na producer wa Hidden Figures. Mfanya biashara mmoja wa dawa za kulevya huko Brooklyn, New York alikiri makosa siku ya Jumatano ya kumpatia mwigizaji wa filamu ya The Wire Michael K. Williams heroin yenye fentanyl na kusababisha kifo chake. Ombi la Irvin Cartagena kwenye shtaka la kula njama ya kusambaza dawa za kulevya lilipokelewa katika mahakama ya serikali kuu ya Manhattan. Hukumu ilitolewa na jaji wa wilaya ya Marekani Ronnie Abrams Agosti 18, wakati Cartagena atakabiliwa na kifungo cha chini cha miaka 5 gerezani na uwezekano wa kufikisha hadi miaka 40. Mwigizaji huyo maarufu ambaye pia aliigiza katika filamu na vipindi vingine vya televisheni ikiwa pamoja na Boardwalk Empire alizidisha dozi katika nyumba yake iliyoko juu kabisa ghorofani huko mjini Brooklyn Septemba mwaka 2021. Mamlaka imesema alifariki saa kadhaa baada ya kununua heroin hiyo kutoka kwa Cartagena kwenye barabara ya Brooklyn katika makubaliano ambayo yalirekodiwa na kunaswa na kamera za usalama. Waimbaji wengine wa kundi la BTS wameamua kuimba peke yao, lakini hakuna aliye na ukubwa wa Jimin. Kulingana na Billboard, wimbo wake wa Like Crazy umeshika nafasi ya kwanza kwenye chati ya Hot 100 ya wiki hii na kumfanya kuwa msanii wa kwanza kutoka Korea Kusini wahi kuongoza chati hiyo. Mwanzo wa mafanikio wa Like Crazy ulitokana na mauzo ya matoleo matano tofauti ya wimbo huo, Billboard iliripoti. BTS iliyoteuliwa kwenye tuzo za Grammy ni mojawapo ya bendi za wavulana zilizofanikiwa zaidi katika historia ya muziki. Mbali na Jimin, wapiga bendi wake wengine ni Jin, Suga, J-Hope, RM, V na Jungkook. Wimbo mpya wa Jimin uliuza nyimbo 254,000 zilizopakuliwa na singo za CD kwa pamoja na kupata kununuliwa kwenye mtandao mara milioni 10 na kupigwa redioni mara 64,000 kwenye redio katika wiki yake ya kwanza, kwa mujibu wa Billboard. Na Shucked, filamu mpya ya vichekesho ya muziki ilifunguliwa kwenye Broadway wiki hii. Umati wa usiku wa ufunguzi ulikuwa ni pamoja na Riley King, Little Big Town, Jennifer Nettles na Kelsea Ballerini. Onyesho hilo ni kuhusu mwanamke wa mji mdogo ambaye anaondoka nyumbani kutafuta jibu la kwa nini mahindi yote katika kaunti yake yanaendelea kufa. Anakutana na tapeli wa jiji kubwa ambaye anapanga kuwalaghai wakulima waliokata tamaa. Shucked iliandaliwa na Brandy Clark na Shane McAnally na kuongozwa na Jack O'Brien.
Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa katika Duniani Leo. Tuonane kesho panapo majaliwa, nikutakia wakati mzuri wa maandalizi ya sikukuu ya Pasaka.
Kongamano kubwa la Pasaka la vipaji na maadili. Kwa mara nyingine tena, Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa wa WMI akishirikiana na Wapo Media amekiandalia kizazi kipya kongamano kubwa la Pasaka la vipaji na maadili.
Litakalofanyika katika ukumbi wa BCIC hapa Mbezi Beach, Dar es Salaam. Ni tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu 2023, Jumamosi, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9 alasiri. Wanenaji wakuu Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, Profesa Emmanuel Mbena pamoja na Dr. Chris Mauki. Kongamano hili linajumuisha washiriki wenye vipaji mbalimbali vinavyoinukia katika makundi yafuatayo: muziki wa Injili, uigizaji wa filamu za Kikristo, uandishi na utangazaji, michezo na riadha, ubunifu wa miradi na ujasiriamali, uongozi na uhusiano wa kijamii, uchoraji na upambaji. Hapa vijana wote wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 35. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0710126688 au 0758751111.